Tumekuwa tukiangazia mambo ya ndoto, na tumefahamu ya kwamba ndoto ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tumeona ya kwamba katika Mwanzo mlango wa 37 mstari wa 5 ya kwamba kuna mtu anaitwa Yusufu ambaye ni mtoto wa Yakobo, aliota ndoto, na kwa sababu aliota ndoto yeye bado alikuwa ni kijana mdogo sana na hakuelewa ufafanuzi au ufunuo wa ndoto ile. Akawaelezea ndugu zake. Maandiko inasema akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Je, kweli wewe utatumiliki sisi? Yaani walikuwa na shaka tayari. Yaani walimtazama Yusufu wakajua ya kwamba kijana mdogo huyu anataka kutuzidi mahesabu, ya kwamba atukalie sisi ndugu zake ambao tulizaliwa wa kwanza. Wakamtazama kijana mdogo ana maono ya kuwakalia wao, wakakuwa na akili tofauti, mawazo tofauti. Tunaambiwa ya kwamba ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Kuna mambo mawili: ndoto yake, jambo la pili, maneno yake. Haya ni mambo ambayo yaliwatatiza sana wana wa Yakobo kwa sababu ya Yusufu. Na tukaona ya kwamba maandiko inasema ya kwamba akaota ndoto tena, akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto. Nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Babake ambaye ni Yakobo akalihifadhi lile neno. Basi siku ya leo ninataka kuangazia mambo kuhusu kuifanikisha ndoto yako, kufanikisha mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Na tumeona ya kwamba wakati mtu anakuwa na ndoto ya mafanikio ama wakati mtu ana malengo au mipangilio ya kufanikiwa, mara nyingi kunakuwa na pingamizi, kunakuwa na pingamizi. Tunamuona kijana mdogo Yusufu. Yusufu anaota ndoto, si ati kwamba wanapigania mashamba, no. Sio ati kwamba wanapigania ploti za baba yao, no. Si ati kwamba wanapigania utajiri wa Yakobo, no. Hawa watu wanamchukia ndugu yao Yusufu kwa sababu ameota ndoto. Yusufu alikuwa amelala, akazama katika vilindi vya rohoni, akaanza kuona vitu. Yusufu akaanza kuona mambo alipokuwa amelala. Ni ndoto ile, alikuwa amelala, akaanza kuonyeshwa vitu Yusufu, ya kwamba anaona jua na mwezi na nyota 11 zinamuinamia. Akatatizika kijana mdogo, akaenda kwa baba yake ambaye ni Yakobo na akamwelezea baba yake ya kwamba mimi basi nimeota hii ndoto. Maana hizi ndoto zilikuwa zinamtatiza huyu kijana. Kijana akaanza kutatizika na mambo ambayo alikuwa anayaona rohoni, akamuelezea baba yake ambaye ni Yakobo, na Yakobo alikuwa ni mtu wa rohoni. Tunaona kwamba Yakobo hakuwa mtu wa kawaida. Mwanzo ujue ya kwamba huyu mtu anaitwa Yakobo alikutana na malaika wa Mungu, akapigana na malaika, kupambana na yeye, na akakuwa anamshinda nguvu. Malaika akamgusa mahali, Yakobo akaishiwa na nguvu, akamuuliza unaitwa nani wewe? Maana aliona ya kwamba Yakobo hatamwachilia.
Akasema naitwa Yakobo, akabadilishwa jina, akaitwa nani? Akaitwa Israeli. Kwa sababu gani alibadilishwa jina? Malaika alimtazama Yakobo jinsi anapigana na akamwelewa ya kwamba huyu ni mtu ambaye destiny yake ni kubwa, destiny yake itashangaza watu wengi, destiny yake itabadilisha karibu dunia nzima, itabadilika kwa sababu ya destiny ya Yakobo. Na akamtazama Yakobo akajua kuna maneno ambayo yalitamkwa juu ya Yakobo, yalitamkwa na Isaka. Akambariki huyu kijana anaitwa Yakobo. Yakobo alipobarikiwa, tunaona ya kwamba ni baraka ambazo alizipata kwa njia ya udanganyifu. Alipata hizi baraka kwa njia ya uconman. Alipata hizi baraka kwa njia ya ulaghai. Yakobo akapindua sasa maneno, akachukua baraka za ndugu yake. Maandiko inasema ya kwamba alipoona ya kwamba sasa maisha yake yako hatarini kwa sababu amefanya jambo la udanganyifu, akakimbia, akaenda kuishi na Laban. Kuishi na Laban kule akapatana na mjanja ambaye ni zaidi ya yeye. Laban alikuwa ni mtu ambaye ni mtu mitishamba, ni mtu ambaye alitumia miungu mingine, aliabudu miungu. Sawasawa ningesema ya kwamba huyu ni mtu ambaye alikuwa anafanya uchawi, Laban. Maandiko inasema ya kwamba Yakobo tunaona amebarikiwa, amepokea baraka tayari, na tunaona ya kwamba mtu anaitwa Isaka alikuwa na mafuta ya ajabu. Ni mtu ambaye hata wakati wa kiangazi Isaka alipanda wakati wa kiangazi akavuna. Wakati watu wengine mifugo inakufa, wakati hakuna nyasi, wakati ambapo watu wanaangamia, hakuna maji, mito imekauka, mtu anaitwa Isaka akaingia shambani akapanda wakati wa kiangazi na akavuna. Ile mbinu ambayo ilitumika na Isaka ya kwamba anapanda wakati hakuna maji, anapanda wakati hakuna unyevunyevu, anapanda wakati hakuna umande, na anapopanda anavuna. Ni teknolojia ambayo Isaka aliijua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huu uzao wa Ibrahim ni uzao wa baraka, lakini tunaona sasa Yakobo ameanza udanganyifu, amechukua baraka, ameenda kwa Laban. Yakobo kufika kwa Laban, ameingia kwa nyumba ya mchawi, akapotezewa miaka 14 kwa sababu ya mwanamke. Miaka 14, miaka 7 anangojea akifanya kazi kama mahari ya kumtolea yule mama. Na tunaona ya kwamba katika uhusiano wa Yakobo na Laban, Laban alitumia mbinu za udanganyifu kuweza kumzidi mahesabu Yakobo. Yakobo akapotezewa miaka 14 kwa sababu ya mwanamke, kwa sababu ya mwanamke. Yakobo kwa sababu ya mwanamke. Yaani kuna mambo ambayo unapoyafanya hapo duniani, kuna matukio ambayo ukijiingiza kwayo unapata ya kwamba ni sawasawa umepanda mbegu kwa watoto wako. Lazima ujue jinsi ya kuishi. Lazima ujue ya kwamba maelekezo ya Mwenyezi Mungu yanapaswa kufuatwa kikamilifu. Na tunaona ya kwamba Yakobo anapotezewa miaka 14 ya maisha yake inapotea, anamfanyia kazi Laban. Na katika kumfanyia kazi tunaona ya kwamba maandiko inasema Laban akabadilisha ujira wa Yakobo mara 10, zaidi ya mara 10 anambadilishia ujira, kumaanisha ya kwamba Laban alimuonea na kumtumia Yakobo kwa njia mbaya. Yakobo akakuwa anatumikishwa sasa, anatumikishwa. Yakobo anatumikishwa. Maandiko inasema ya kwamba katika ile safari ya Yakobo akiwa pale ndani kwa Laban na ametaka mke, akafanya miaka 14 anamtajirisha Laban. Lakini tunapata ya kwamba kuna kitu kilitendeka ambacho kilibadilisha maisha ya Yakobo akiwa pale. Kuna understanding fulani ikaja ndani ya akili yake huyu bwana, akatumia mbinu naye. Yakobo anatumia teknolojia ya kuongezeka ya rohoni, anaweka fimbo, na ile fimbo tunaona kwamba alipoiweka ile fimbo mahali fulani, tunapata ya kwamba mifugo ikaanza kuzaana kulingana ama kwa jinsi ya vile ambavyo Yakobo alitaka, wakaanza kuzaana kwa haraka, na tunaona ya kwamba Yakobo akaanza kuongezeka. Yakobo akaanza kuwa tajiri sasa, Akaanza kuficha mifugo yake kwa sababu alijua anaishi na mtu wa namna gani, na alijua yeye kufanikisha ndoto yake ni mpaka atumie mbinu aweze kupambana na Laban. Laban alikuwa ni mchawi, mchawi, mtu aliabudu miungu. Tunapata ya kwamba Mungu wa baba yake ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa babake Yakobo, akaongea na Laban na akamwambia Laban, achana na huyo kijana. Kwa sababu gani? Laban alikuwa anatumia mbinu za kichawi kumnasa Yakobo, na uchawi imekuwa ndiyo njia kubwa ambayo imezuilia ndoto za watu, ni kitu kinaitwa uchawi. Zakabadabosha lekeposakatapa, uchawi, uchawi. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo, hakuna uganga juu ya Israeli. Ni kwa sababu gani? Anafahamu Mwenyezi Mungu anajua uchawi unaweza kukupotezea wakati mwingi, wewe kuitimiza ndoto yako, wewe kufanikisha maisha yako, kwenda katika hatima ya maisha yako na kufanikisha ndoto yako. Kuna vitu vinamzuilia mwanadamu. Tunapata ya kwamba Yusufu aliota ndoto na alijua ya kwamba ameona kesho yake, na kwa sababu ndugu zake walijua tafsiri ya ile ndoto, wakajua ya kwamba huyu bwana atakuja kutuzidi, atakuja kututawala siku moja. Na tunaambiwa ya kwamba Yakobo akalihifadhi neno lile. Tukisoma mlango wa 37 Mwanzo mstari wa 19 tunaona ya kwamba tukianza 18, wakamuona toka mbali, na kabla Yusufu hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue, ili wamuue. Tazama vile ambavyo ndoto ni kitu cha muhimu. Tazama jinsi ndoto ni kitu cha muhimu. Tunaambiwa ya kwamba ndugu zake walipomuona Yusufu kwa mbali, wakapanga vile watamuua. Sasa tujiulize, ni kitu gani, ni makosa gani ambayo Yusufu amefanya mpaka hawa ndugu zake wanataka kumuua? Ni kitu gani ambacho kimewaumiza sana hawa ndugu zake Yusufu mpaka wanataka kumuua? Sio mashamba, sio urithi wa baba yao, sio utajiri wa Yakobo, ni ndoto, ndoto, ndoto. Yusufu ameota ndoto. Yusufu ameota ndoto, ameota ndoto. Sio kutaka kwake, alikuwa amelala, na alipokuwa amelala akaona mambo katika ulimwengu wa rohoni, na kwa sababu bado ni kijana mdogo, akatafuta ushauri kutoka kwa ndugu zake ya kwamba ameota ndoto, na katika hii ndoto inawahusu ndugu zake. Na wale ndugu zake waliposikia ile ndoto ya kwamba ni ndoto ya namna fulani, kijana mdogo tu alizaliwa juzi juzi, Yusufu kijana mdogo tu amezaliwa, kijana anaanza kuota ndoto ya kwamba atawazidi ndugu zake, ya kwamba atakuwa tajiri kualiko, ya kwamba atawatawala ndugu zake. Na ndugu zake wanamtazama huyu kijana, hiki kiburi amekitoa wapi? Hiki kiburi, anaota ndoto. Yaani hakuna kitu chengine ama kitu kingine ambacho Yusufu anaweza kuona. Yeye anaona tu kuwatawala ndugu zake, anaona hiyo tu, anaona hiyo tu. Ndugu zake wakamtazama Yusufu, wakamwangalia, wakamchukia. Maandiko inasema ya kwamba ndugu zake wakamchukia, wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Haya maneno ambayo Yusufu alikuwa anaongea ni maneno ya aina gani? Ni mambo gani ambayo Yusufu alikuwa anaongea ambayo hawa ndugu zake waliumia sana roho zao mpaka wakaona huyu mpaka tumuue? Yusufu anaota ndoto. Maandiko inasema akaota tena ndoto nyingine. Alipoota hiyo ndoto nyingine, Yusufu bado akatatizika na ile ndoto. Akawatafuta washauri wake wa karibu ambao ni wandani wake, ni ndugu zake, damu yake. Akawaambia ndugu zake wakubwa kina Ruben, anawaambia kina Ruben, mimi nimeota ndoto. Na akasema nimeota ndoto nyingine, na katika hii ndoto sasa si kama ile ya jana niliwaambia. Hii ndoto ambayo nimeiota saa hii, mimi mwenyewe nimeshangaa, kwa sababu jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia, zimeniinamia. My God, Nimeona jua na mwezi na nyota 11 zimeniinamia. Akawaambia ndugu zake. Yusufu anawaambia ndugu zake ya kwamba hii ndoto ambayo nimeiota si kama ile ndoto ya jana. Hii ndoto ni tofauti. Mimi sahii nimeshangaa. Sijawahi kuona jua linaniinamia. Sijawahi kuona mwezi unaniinamia. Sijawahi kuona nyota 11 zinaniinamia. Ni mara yangu ya kwanza. Ni mambo ambayo nimeyaona nikiwa nimelala. Maandiko yanasema ya kwamba akawaambia babake na akawaambia na ndugu zake. Hapo ndiyo matatizo yakaanzia pale. Shida za Yusufu zikaanza pale. Anaota ndoto, ndugu zake wamemtazama wakamwelewa huyu kijana, kumbe anaota ndoto, na katika ndoto za Yusufu zinawahusu wao. Sasa siwezi kuelewa ni kitu gani kilikuwa kinaendelea katika akili ya ndugu zake Yusufu. Maana ukitazama kwa ndani, ni kitu gani kinaweza kufanya hawa ndugu zake 11 wapange kumuua ndugu yao? Ni ndoto jamani, ni ndoto. Ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu kijana akafanikiwe kesho. Ni mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Na katika hii ndoto tunaona kwamba Yusufu atakuja kuwatawala ndugu zake, na wakaanza kumzuilia kabla ya mipango ya Mungu kutimia. Wakati wowote ambapo kunakuwa na mafanikio katika maisha yako, huwa kuna kuwepo na upingamizi kubwa sana. Pingamizi kubwa. Hata paka pale ulipofikia wewe umepitia pingamizi. Wangapi wamekupiga vita? Wangapi wamekuinukia? Wangapi wamekuambia huwezi kuhubiri? Wangapi wamekuambia huwezi kuingia kwa ushers, wewe bado umeokoka jana, huwezi kutumika kwa Mungu? Wangapi wamekuvunja moyo? Wangapi ambapo walisimama mbele yako wakati ulipokuwa unafunga na kuomba, unawaambia mimi nitaka kuingia kwa maombi siku 3, wanakuambia tayari hautaweza, hautaweza, hautaweza. Usijisumbue my brother, hautaweza, mambo ni magumu. Kwa sababu walishindwa, wanajaribu kukufanya wewe pia ushindwe. Ni mara ngapi ambapo umetaka kufanya miradi yako na ukapata ya kwamba kuna pingamizi kubwa juu ya maisha yako? Watu ambao wameota ndoto, wana malengo, wana mipango katika maisha yao, wamepanga vile utaweza kusafiri kwenda ng'ambo, wakakuroga, wakachukua miguu yako, ukaanza kutatizika. Wengine ambao walikuwa na malengo wasome, waende university, wakuwe mainjinia, wakakuzuilia, babako akakufa, mamako akakufa, nani atakulipia school fees tena? Hakuna. Wajomba wamekutenga. Sasa ile ndoto ya kwamba ipo siku nitakuwa injinia inaisha, inapotelea hapo. Watu ambao wamezuilika, ndoto zao zimezuilika. Wamejaribu, wengine wamejaribu, wametafuta njia ya kupata mtoto. Wameoana sasa ni miaka 11 katika ndoa. Wamejaribu, wameenda kila mahali, wameshindwa. Wanataka mtoto, wanataka mtoto, wanataka mtoto. Ndoto yako inafungwa, ndoto yako inazuiliwa, ndoto yako inanyamazishwa, sauti ya ndoto yako inanyamazishwa. Tunaona ya kwamba hizi ndoto ambazo Yusufu alikuwa anaziota ni ndoto ambazo ziliwatatiza ndugu zake. Walitatizika sana. Kijana mdogo anaota ndoto ati kwamba iko siku ya kwamba atakuja kututawala, haiwezekani. Ndugu zake wakamtazama, kesho yake jamaa ameota ndoto nyingine. Wakaona sasa huyu kijana amezidi, amezidi sana. Yaani yeye peke yake ndo anajiona ya kwamba anaweza kufanikiwa. Yaani yeye hakuna kitu kingine anaweza kuona katika maisha yake. Yeye anatuona tu sisi siku zote tunamuinamia. Hawa ndugu zake wakamtazama Yusufu, wakaumia roho zao. Waliumia sana kwa sababu walikuwa na ufahamu wa tafsiri ya ndoto. Nataka nikueleze kitu kimoja, mtu wa Mungu. Watoto wa Yakobo walikuwa sio watoto wa kawaida. My brother, my sister. Watoto wa Yakobo walikuwa sio watoto wa kawaida. Walikuwa ni watoto waliobarikiwa. Walikuwa na akili ndefu ya mambo ya rohoni. Hawa ni watu ambao walikuwa wamezama katika visima vya rohoni, maana baba yao tayari Yakobo ni mtu ambaye tayari alishawahi kukutana na malaika. Mwanzo mlango wa 32. Jamaa tu anakutana na malaika.
Yakobo amewahi kupambana na malaika. Wacha wewe unapambana na jirani yako. Yakobo amepambana na malaika. Wewe kila siku ni mdomo na jirani. Oh, umeanika nguo kwangu. Oh, unapika sijui nini. Oh, amefagia kwangu. Oh, ametupa. Wewe ni vita tu vita. Yakobo anapigana na malaika, my brother. Yakobo huyu jamaa tu huyu anapigana na malaika. Genesis 32. Ati anakutana, Yakobo akaenda njia zake. Alafu tunaambiwa Yakobo, malaika wa Mungu wakakutana na yeye. Si ati kwamba Yakobo alikutana na malaika wa Mungu. Ni malaika wa Mungu alikutana na Yakobo. Yale ambayo waliongea hatuambiwi. Alafu dakika mbili tunapata Yakobo naye ameanza kupambana na malaika tayari. Yakobo, wewe unamuona Yakobo, umemuita Yakobo majina yote. Oh, ni mwizi, ni mkora, ni jambazi. Lakini nataka niuelewe kitu kimoja. Huyu kijana anaitwa Yakobo, huyu bwana anaitwa Yakobo, alikuwa si mtu wa kawaida. Si mtu wa kawaida. Ati Yakobo anachukua fimbo kama hii, anaiweka mahali, anaiweka hapo. Alafu ng'ombe na mbuzi wanaanza kuzaana vile anataka yeye. Mtu wa Mungu, nataka tuende ndani, tunaenda ndani leo. Ya kwamba ndoto za watu zimezuiliwa ni kwa sababu kuna mambo ambayo hawayafahamu. Maandiko inasema ya kwamba watu wangu wanapotea, wanapotea kwa sababu gani? Ya kukosa maarifa. Maarifa. Maarifa ni nini? Ni ujuzi, ujuzi. Ya kwamba Mungu anaweza kumtumia mwanadamu kwa njia ambayo inaweza kushtua dunia nzima. Wana wa Israeli walichukuliwa wakawekwa katika utumwa wa Misri. Miaka mingapi? 430 wako katika utumwa. Wanateseka pale, wanachapwa viboko, wanapewa kazi ngumu ngumu. Wana wa Israeli wanafanyishwa kazi ambazo wanateseka sana. Ni mara ngapi wewe umejiona kwamba unatumikishwa, wanakuchukua wanakufanyisha kazi, wewe unateseka katika maisha yako, unatafuta pesa hakuna, unaenda kutafuta kazi, wamefunga milango yako yote. Umesoma, uko na degree yako, uko na PhD, uko na masters, lakini sasa makaratasi yako ya shule yamewekwa chini ya kitanda, hakuna mafanikio. Wewe unahangaika maishani, unashindwa. Hii safari yangu ya kwenda shule ilikuwa ni bure. Nataka nikuelezee kitu kimoja. Kuna vizuizi katika maisha ya mwanadamu ambavyo vimemzuilia mwanadamu asiweze kutimiza mipango ya Mungu ama malengo ya Mungu juu ya maisha yake, ameshindwa kuyatimiza. Wakati Yakobo alipoenda kwa Laban, Yakobo alijiona ya kwamba yeye ana akili ndefu sana. Akakutana na mtu ambaye akili yake ni ndefu zaidi, akamzidi Yakobo maisha miaka 14 kwa sababu ya mwanamke. Jamani, miaka 14. Yakobo akajifahamu, akajua mimi ni mtoto wa Isaka, mimi ni uzao wa wabarikiwa. Akatumia mbinu za babake sasa, akatumia akili za rohoni, akazama ndani katika visima vya rohoni, akaanza kuoperate katika anga ambayo huyu Laban akatatizika kabisa. Ni nini kilichotendeka? Yakobo akaanza kutumia mbinu ambayo haieleweki kabisa. Anachukua fimbo, fimbo, fimbo tu, fimbo, anaiweka ile fimbo mahali. Akiweka ile fimbo mahali, tunapata ya kwamba mifugo inazaana kulingana na vile Yakobo anataka. Hiyo teknoloji sio teknoloji ya dunia hii. Yakobo, neno la Yakobo lilikuwa kabisa ni neno ambalo haliwezi kupingwa, haliwezi kupingwa. Yakobo alikuwa akiongea kitu kinatendeka. Yakobo alikuwa ni nabii, nabii wa Mungu. Anawaita watoto wake, anawaambia kujeni. Mwanzo mlango 49, anaambia watoto wake njoni, njoni niwaambie mambo ambayo yatatokea siku za mwisho, siku ambazo zinakuja. Njoni niwaambie. Yakobo anawaambia watoto wake, anawakusanya pamoja, anawaambia njoni niwaambie mambo ambayo yatawatendekea siku zinazokuja. Anajuaje? Anajuaje? Yakobo anajuaje mambo yatakayotokea kesho? Alafu tunapata ya kwamba hawa watoto wa Yakobo walipoenda kukaa chini, ili kwamba wamsikilize baba yao, yale maneno ambayo baba yao amewaitia. Kuna mambo ambayo tunatazama Yakobo anayaongea juu ya watoto wake ambapo mambo anayoyaongea Yakobo sio mambo ya kawaida. Mwanadamu wa kawaida hawezi ongea mambo kama hayo, hawezi, hawezi. Hebu twende hapo tusome. Thank you Jesus. Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Ni Yakobo huyu. Hakuna mtu amemwagia mafuta Yakobo ya kwamba awe nabii. Hakuna. Yakobo ana operate katika anga za maagano na mikataba na Mungu. Maagano, covenant ya Mungu inaongea katika maisha ya Yakobo. Covenant ya Mungu inaongea katika maisha ya Yakobo. Maandiko inasema anawaambia watoto wake, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu. Sikiliza, Yakobo anawaita wanawe, lakini yule ambaye ataongea ni Israeli. Yule ambaye anakwenda kutamka maneno ni Israeli, na anawaambia watoto wake ya kwamba msikilizeni Israeli baba yenu, ya kwamba huyu si Yakobo ambaye anaongea, huyu ni Israeli. Israeli ni nani? Israeli alipatikana wakati Yakobo alipambana na malaika, akatakasika, akaoshwa, ule uchafu kaondolewa. Yakobo akatakasika, akawa mtu mwingine, akapewa jina anaitwa Israeli. Israeli ni nani? Israeli ni agano la Mungu. Israeli ni Mungu mwenyewe ambaye anafanikisha mikataba yake na wana wa Israeli. Na tunapata ya kwamba wakati anaongea Yakobo, anaongea kuhusu maisha au kesho ya hawa watoto, anaanza polepole, anawaambia matukio katika maisha yao. Anaongea kuhusu Ruben, anamalizana na Ruben, anaongea kuhusu Simeon na Lawi, anamalizana na wao, anaongea kuhusu Yuda, alafu anaongea kuhusu Yuda, anaongea mambo ya kushangaza. Anamwambia Yuda, ndugu zako watakusifu, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Yuda anaambiwa ya kwamba wana wa baba yako watakuinamia, kumaanisha ya kwamba kuna utawala ambao utakuwa juu ya huyu mtoto. Maneno ambayo yametoka rohoni. Yakobo anaongea mambo ya rohoni, anaongea mikataba, maagano na system za rohoni kuhusu familia yake. Anaanza kushape familia yake, na kila neno ambalo Yakobo aliliongea lilikuwa hivyo. Mara ngapi ambapo umetafuta njia ya kufanikisha ndoto yako na umeshindwa? Mara ngapi umetaka kwenda ng'ambo, milango imefungwa? Mara ngapi umetaka kupata kazi, wanakuzuilia? Mara ngapi umetaka wewe mafanikio katika familia yenu, na ndio hao hao wanakupinga wewe? Mara ngapi? Mwanadamu anahangaika kila siku. Mwanadamu ana ndoto, mwanadamu ana ndoto, lakini watu wanampinga mwanadamu. Na kuna vitu vitatu ambavyo vimempinga mwanadamu kwa njia kubwa sana. Njia ya kwanza ambayo mwanadamu anazuiliwa asiweze kufanikisha ndoto yake ni kitu kinaitwa uchawi. Njia ya pili ni laana. Laana, unalaaniwa, unazuiliwa usiweze kufanikisha malengo yako. Balak akamwita Balaam ili aweze kuwalaani wana wa Israeli, na tunapata ya kwamba laana inashika nchi. Wakati mtu amelaaniwa, huwa ni nchi yake au ardhi yake, udongo wake umezuilika, kwa sababu mafanikio yote ya mwanadamu ni hapa duniani. Na wakati unalaaniwa, umezuiliwa na ardhi, usiweze kufanikisha mipango ya Mungu. Umezuiliwa, ardhi inakataa kukupatia matunda, unaanza kuteseka, unaanza kuishi kwa namna fulani, ni kwa sababu ni laana ile. Wangapi wananitazama hapa? Wananitazama, ni laana iko juu yako, wamekulaani. Ulilaaniwa wewe na mababu yako, ulilaaniwa na nyanyako, ulilaaniwa na bibi, ulilaaniwa na shangazi, ulilaaniwa na wachawi. Walikulaani wakasema tuone atafika wapi.
Tuone hiyo familia, tuone kama atazaa, tuone kama atajifungua, tuone. Walikulaani, walikulaani wewe. Unahangaika maisha yako, unaenda mbio, unatafuta kazi, upati kazi. Walikulaani. Laana imewazuilia watu wengi. Laana ikamfanya Kain amwambie Mungu ya kwamba hii laana ni kubwa, kwa sababu mahali popote nitaenda katika nchi watataka kuniua. Kwa sababu gani? Ya laana. Laana imefanya mwanadamu akazuiliwa. Laana, wangapi wamelaaniwa? Laana, familia ambazo zinapitia laana. Kuna familia zinapitia laana ya kwamba hakuna mtu katika hiyo familia anaolewa, hakuna mtu katika hiyo familia anaoa. Laana, unapata watu wanakufa kabla ya wakati wao. Ni laana ile, ni laana. Wewe unazaa mtoto anakufa mapema, baba alikufa mapema, mama akakufa mapema, watu wanakufa tu, wanakufa. Laana, laana inazuilia mwanadamu. Ni familia ngapi ambazo zinapigana kwa sababu ya mashamba? Damu zimemwagika kwa sababu ya mashamba. Laana ni kitu kibaya. Kwa hivyo laana ni kitu cha pili ambacho kinamzuilia mwanadamu kwa njia kubwa sana, na nitakwenda kufundisha haya mambo yote. Kitu cha tatu ambacho kinamzuilia mwanadamu asiweze kufanikisha malengo au mipango ya Mungu ni kitu kinaitwa biashara ya miili na roho za watu. Biashara ya miili na roho za watu. Yaani kuna watu ambao wanafanya biashara na destiny za watu. Kuna watu ambao wanafanya biashara na ndoto au na nyota za watu, ya kwamba wamechukua nyota yako, wamechukua baraka yako, unahangaika kwa sababu hauna nyota, nyota imechukuliwa. Yes, tazama, kuna biashara ya miili ya watu. Nataka uelewe kitu kimoja. Yusufu alikuwa na ndoto na hawa watu wakapanga kumuua, wakamuona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue ndugu yao. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. 20 nasema, haya twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Yaani haya yote ni kuzuilia ndoto ya Yusufu isiweze kufanikiwa. Maandiko inasema hivi ya kwamba ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, walimvua Yusufu. Ndiyo, walifanikiwa kuvua kanzu ya Yusufu, lakini hawakufanikiwa kuchukua maono yake, hawakufanikiwa kuchukua ndoto yake, hawakufanikiwa kuchukua kesho yake. Yaani kile kitu ambacho alikiona Yusufu, hakuna mwanadamu anaweza kukuzuilia, hakuna mwanadamu anaweza kukipinga, maana kimetoka, ni mipangilio ya rohoni, ni mipangilio kutoka kwa Bwana, ya kwamba ipo siku utakuwa na gari yako, ya kwamba ipo siku utakwenda ng'ambo, ya kwamba ipo siku utakuwa na mashamba, ya kwamba ipo siku utakuwa na wajukuu na watoto, ya kwamba ipo siku biashara yako itaongezeka, ya kwamba ipo siku bibi yako atarudi, ya kwamba ipo siku bwanako atarudi na mutaungana pamoja. Ipo siku inakuja, nakwambia inakuja, ngojea, inakuja. Usikate tamaa, usikate tamaa, inakuja kutimia, itatimia. Ile kitu ambacho Mungu amesema juu yako kitatimia, nakwambia kitatimia. Hakuna silaha yoyote ile ambayo itatumwa juu yako ambayo itafanikiwa katika jina la Yesu. Nisikilize kwa makini. Nimesema ya kwamba kuna vitu vitatu ambavyo vinamzuilia mwanadamu asifanikishe kusudi la ndoto yake ama asiweze kutimiza ndoto yake hapa duniani. Kuna vitu vitatu ambavyo vinamzuilia mwanadamu. Kitu cha kwanza nimesema ni nini? Ni uchawi. Kitu cha pili nimesema ni laana. Kitu cha tatu ambacho nimesema ni biashara ya roho na miili ya watu. Maandiko inasema hivi, yeye amwibaye mtu na kumuuza au akipatikana mkononi mwake sharti atauawa. Maandiko inasema amwibaye mtu na kumuuza, katika Kutoka, twende katika kitabu cha Kutoka 26.
Asante Yesu, asante Yesu. Natumai ya kwamba kuna mtu anafundishika mahali. Natumai ya kwamba kuna mtu anafundishika mahali, kuna mtu anapata ufunuo, kuna mtu ambaye anaona sasa mabadiliko katika maisha yake. Kuna kitu kinatendeka katika anga za rohoni. Kuna mtu anafundishika, kuna mtu ambaye anapata ufunuo. Maandiko yanasema amwibaye mtu na kumuuza, au akipatikana mkononi mwako, sharti utauawa. Kwa nini maandiko yanasema amwibaye mtu na kumuuza? Hii ni biashara ya miili na roho za watu, ya kwamba ndoto yako inaweza kuzuiliwa na kitu kimoja ambayo ni biashara, inaitwa human slavery, human trafficking. Na sasa kuna kuaga na spirit trafficking ambayo ni roho yako inachukuliwa. Wewe umeona mtu alilala usiku, alipoamka asubuhi amekuwa mwenda wazimu. Nini kilichotendeka usiku? Ni kitu gani kilitendeka mpaka mtu yule akaamka amekuwa wazimu? Ni kitu gani kimetendeka? Huyu mtu alilala na alipoamka asubuhi ukaona ya kwamba miguu yake haiwezi kutembea tena, ameparalyze. What has happened? Kuna kitu kimetendeka. Amezuiliwa kabla ya wakati wake, amezuiliwa asiweze kufanikisha ndoto yake. Maandiko inasema ya kwamba wakamvua Yusufu kanzu yake. Yes, wanaweza kukuvua kanzu yako, wakuaibishe, wafanye vile watakavyotaka, lakini hawawezi kuchukua ndoto yako. Hawawezi, hawawezi, hawawezi kuchukua ndoto yako. Hawawezi, hawawezi. Katika jina la Yesu, hakuna atakayeweza kutampa na destiny yako ama kuchukua nyota yako ama ndoto yako kuiharibika. In the name of Jesus. Maandiko inasema ya kwamba wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Wakamtoa Yusufu, 28, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza. Walimuuza ndugu yao, walimuuza Yusufu, watoto wa Yakobo, wabarikiwa wa Mungu. Hey. Ushetani umeingia katika kambi ya Yakobo. Watoto wanamuuza ndugu yao, wanamuuza. Yaani walimwangalia Yusufu wakaona huyu ana thamani, tunaweza kumpiga bei. Yaani ikifika mahali ambapo mpaka ndugu zako wanakuchukua, wanakuuza, wanakuuza. Wewe unauzwa, mtu mzima tu anauzwa. Kuna watoto walizaliwa mahospitalini na tunaona ya kwamba wakora wakaja wakamuiba yule mtoto, wakamuuza. Kuna wazazi ambao wamepata watoto, ndio Mungu amewabariki na watoto, wakawauza watoto wakawauza kwa pesa, wakawauza, wakawapatiana kwa wamama wengine wawalee, wakuwe mama zao. Tazama wewe, familia yako, yani walikuangalia wakaona, wewe tukuuze tu, wakamuuza Yusufu. Kijana mdogo amenyamaza. Yusufu, Yusufu amenyamaza. Yusufu ananyamaza, anachukuliwa, anauzwa, wanamchukua wanamtupa kwa birika, wanamvua nguo, wanabaki uchi. Yusufu anawaangalia, hawa ni ndugu zangu, hawa ni damu yangu. Rakamashatakapa. Kuna watu ambao wametendewa uchawi, wametendewa maovu na mandugu zao. Ndugu yako, damu yako kabisa, anakuuza, anakuuza. Mpaka Yusufu anajiuliza, hawa ndugu zangu hawa, ndugu zangu hawa, watoto wa Yakobo, watoto wa Israeli, wameniinukia, wananiuza, wananiuza. Wakamtupa kwa shimo, wakamtupa. Mtoto wa watu ametupwa kwa shimo kwa sababu ya kuota ndoto, kwa sababu aliona kesho yake, kwa sababu aliona magari, aliona kazi nzuri, aliona tripu ya kwenda USA, aliona tripu ya kwenda Ujerumani. Wakamzuilia, my God, wakamzuilia, wakamtupa kwa shimo, wakafanya vile walivyofanya. Mtoto wa watu jamani, anaangalia, si ati kwamba anatendewa na watu wa kando, ni ndugu zake, ndugu zake, ndugu zake kabisa, damu yake kabisa. Wamemuinukia ndugu yao, wanamuuza. Wakamuuza kwa shilingi ngapi? Tunaambiwa ya kwamba wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka kwa birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli. Walimuuza Yusufu kwa watu ambao hata hawamjui Mungu.
Watu ambao hawana hofu ya Mungu. Yani mtoto wa watu akauzwa. Akauzwa. Maandiko yanasema aliuzwa kwa vipande vya fedha 20. Ai, yani walimtazama tu kijana wa watu wakamuuza kwa shilingi 20. Vipande vya fedha 20. My God. Yani hawa watu ile chuki walikuwa wako nayo, ule ubaya ambao walikuwa wameupanga, yani wakaona wacha tumuuze, wanamchukua ndugu yao wanamuuza. Yusufu anauzwa. Yusufu mtoto wa Yakobo anauzwa, akachukuliwa na Waishmaeli, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Maandiko yanasema ya kwamba akiwa Misri, Yusufu akapitia shida nyingi, akapitia, akachukuliwa, akatiwa gerezani. Pale gerezani watu wakaanza kuota ndoto, na kwa sababu yule bwana wa ndoto alikuwa pale gerezani, akaanza kuwapatia ufunuo, akawapatia ufunuo na akawaambia baada ya siku 3 itakuwa namna hii. Jamaa akapata kazi kwa mfalme, na tunaona ya kwamba alipopata kazi akamsahau Yusufu ambaye alimpatia tafsiri ya ile ndoto. Wakamsahau Yusufu. Ni wangapi ambapo umewatendea mema wakakusahau? Ni wangapi umewapatia ajenda ya biashara wakakubadilikia, wakakuacha nyuma au wakaenda mbele? Ni wangapi ambao ulitaka wewe kufanya na wao biashara wakakukoni pesa zako wakakuacha hapo na hawajali mpaka sasa hivi? Yusufu anauzwa, mtoto wa watu ameuzwa. Biashara hiyo ni biashara ya kwamba mtu anaweza kuchukuliwa akauzwa. Yaani wewe malengo na mipango ya Mungu juu yako inakorogwa, wanakuchukua wanakuweka kwa familia nyingine, wanakuchukua wanakupeleka sehemu nyingine. Na kuna watu ambao wameenda kutafuta kazi sehemu za nchi za nje, nchi za nje, na walipoenda katika hizo nchi wakanaswa, wakaanza kutumikishwa, na wamejaribu kurudi Kenya, wamejaribu kurudi katika nchi zao na wameshindwa. Ni kwa sababu wamekamatwa kule, wamekamatwa. Na wengine hawajui, wanafanya kazi na hawalipwi mshahara, hawajui kwa nini, hawajui, na hawawezi kulalamika kwa sababu wamenaswa kwa njia za kimazingaumbwe ama kichawi. Kufanikisha ndoto yako, kufanikisha malengo katika maisha yako, kama sio Mungu wa baba yake Ibrahim kuingilia kati katika maisha ya Yakobo, kuingilia kati katika maisha ya wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa. Sababu ya Mwenyezi Mungu kuingilia kati ilikuwa ni agano. Alikumbuka agano lake na Ibrahim, akaja kumwokoa Yakobo kwa mikono ya Laban. Akakumbuka agano lake na Ibrahim, akashuka kuwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wamisri. Kwa mkono wa Musa wakautolewa kutoka kwa utumwa. Yaani Mungu huwa anakumbuka nini? Anakumbuka agano. Na leo wewe unanitazama, mwaka unaisha, umepitia mapigo na shida. Wewe wengine wako na matazamio, wako na mipangilio ya mwaka unaokuja. Kuna kitu ambacho kinaitwa agano. Agano. Wewe ni kitu gani ambacho kinakutambulisha na Mungu? Ni kitu gani ambacho kinaweza kukutambulisha wewe na Mungu? Ni kitu gani umefanya katika nyumba ya Mungu? Kuanzia Januari mpaka Disemba sahii, kanisani wewe haujaenda. Kuanzia Januari mpaka Disemba, sadaka, hata kutumana sadaka hujawahi tumana kwa kanisa yako. Wengine wananitazama hapa, Mungu anawafungulia maisha yao. Sadaka, kutumana sadaka hawawezi kwa sababu hawana agano na Mungu. Mtu ambaye ako na maagano na mikataba na Mungu wake anajua siri ya madhabahu, na madhabahu hawezi kukupigania wewe isipokuwa na sadaka, isipokuwa na sadaka. Ibrahim anaenda kumtolea Mungu sadaka, amembeba Isaka. Mungu akakataa Isaka afe, akamwambia Ibrahim, chukua yule pale, kuna kondoo amenaswa pale katika miba, mchukue nitolee sadaka. Ibrahim alijua siri ya sadaka. Na wewe Mwenyezi Mungu leo hii anakuambia uweke agano na Mungu. Fanya maagano na Mwenyezi Mungu. Kuna agano. Unajua kuna kitu kimoja, sasa hii mwaka unaisha, wachawi wanaenda kutoa sadaka zao. Kuna wale walioambiwa Watoe watu, watoe watoto wao, watoe mashangazi zao. Kuna damu inatakikana, na wanajua maana ya kutoa sadaka mwisho wa mwaka. Wachawi wanajua sadaka zao wakizitoa mwisho wa mwaka, wanajua vile huo mwaka utakavyokuwa. Wanatoa sadaka kila mwisho wa mwaka. Wana wa Israeli walikuwa wanaenda wanamtolea Mungu sadaka. Wanajua, wanaweka agano na Mungu. Wanajua kuna kitu ambacho ikishindikana kabisa, agano la Mungu litaongea. Wanajua maana ya agano, maagano ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba ikishindikana, hata wakainuka wangapi, wakawafunga wana wa Israeli miaka 400. Najua wana wa Israeli wengine waliomba, walipiga magoti, kuna wale walifunga na kuomba, lakini hakuna kitu kilitendeka mpaka agano likaanza kuongea. Na siku agano la Mungu liliongea ni siku ambayo walimtolea, walitoa sadaka, wakachinja. Walipochinja wakapaka damu katika milango ya nyumba zao. Malaika akashuka, akashuka. Walipofanya agano lile, akashuka malaika. Mungu akawapiga Wamisri na mapigo, wakawaachilia wana wa Israeli. Nisikilize, kuna vita ambavyo huwezi kupigana pasipo na sadaka ama dhabihu. Kuna vita ambavyo hawezi kushinda pasipo na kuimarisha agano lako na Mungu. Maandiko inasema ya kwamba walipochinja mifugo, walipochinja, damu ilipomwagika, malaika akashuka. Na aliposhuka, Wamisri waliuawa wengi sana, waliuawa, ikabidi wawaachilie wana wa Israeli. Kuna kitu kimoja ambacho kinaweza kufanya uachiliwe siku ya leo, ni dhabihu yako, ni sadaka yako. Umenisikiliza mimi, umenisikiliza mafundisho, nimekuambia ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukutoa kutoka kwa hiyo shida, hiyo kansa unapitia, hiyo HIV unapitia, hiyo arthritis unapitia, sickle cell anemia unapitia, wewe unapitia ufukara wa ajabu. Kuna kitu kinaweza kukutoa hapo. Kuna vita ambavyo vikishindikana katika magoti, mtolee Bwana dhabihu, toa sadaka, angalia Mungu akikutendea. Basi unanitazama hapo, umenisikiliza kwa makini na unajua ya kwamba uko na matarajio na mipango kuhusu mwaka unaokuja. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako, nisikilize. I'm a prophet. Sikiliza, nisikilize kwa makini. Chukua sadaka yako, chukua sadaka, chukua sadaka, chukua dhabihu yako ya kufunga mwaka. Chukua mbegu zako za kwanza ambao ni first fruits. Chukua, kuna namba iko hapo, tumana katika hiyo namba. Tumana sadaka yako, tumana dhabihu yako. Angalia kitu kitakachotendeka katika malengo yako ama maono yako ya 2022. Kuna kitu kitafanyika katika maisha ya mtu. Hivi vita tunavipeleka katika madhabahu. Tupeleke vita madhabahuni. Usipigane na wao kwa midomo, wapigana na wao kupitia madhabahu. Tumia madhabahu. Wachawi wanajua siri ya madhabahu. Wakitaka kukuzuilia wewe, watachinja mbuzi katika madhabahu zao, wakuite majina yako, wakulaani, alafu unapata ya kwamba laana yao inafanya kazi katika maisha yako. Na wewe ambaye unajua siri za madhabahu, wewe ambaye ni mtoto wa Mungu, hata akili ya kujua ya kwamba kuna vita vinapiganwa na madhabahu hauna hiyo ufahamu, hauna kabisa. Wewe unaishi tu freestyle. Ndugu zetu hawa Waislamu wanatoa sadaka zao, wanajua maana ya kutoa sadaka. Tazama jinsi ambavyo wanasimama na wanyonge kule mabarabarani. Wakati wa Idi wanatoa sadaka. Wewe uko hapo Mkristo, wewe unaniangalia, unapitia ufukara, unapitia kukataliwa, rejection. Wewe unatafuta kazi inakosekana, familia yako ni vita usiku na mchana. Wewe ukiangalia watoto wako wametawanyika, wengine wanaishi sijui wapi, sijui uliwaona lini watoto wako, nyumba yako imeporomoshwa, na wewe umeona vita vimezidi juu yako na umenyamaza, umekaa tu, umekaa unasema mimi naamini Mungu atanitendea. Endelea kuamini. Sisi tunajua maana ya kumtolea Bwana sadaka.
Sisi tunajua maana ya kumtolea Mungu dhabihu. Dhabihu ni nini? Dhabihu ni kwamba tumepeleka vita vyetu katika kiti cha enzi cha Bwana. Tumepeleka ajenda mbele za kiti cha enzi cha Mungu, lazima itatimia. Zakabababosha lekeposakata lekatakata bekwarababosa likoposekete. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nasema hiyo laana ikuache, hiyo laana ikuache, haitavuka na wewe mwaka unaokuja. In the mighty name of Jesus. Yes, huo umaskini ukuache, ukuache katika jina la Yesu. Naweka uadui kati yako na umaskini, naweka uadui kati yako na wachawi, naweka uadui kati yako na hasara, naweka uadui kati yako na magonjwa katika jina la Yesu. Mtumishi wa Mungu, Bwana akutie nguvu unapoenda kutuma sadaka zako na kutuma dhabihu zenyu. Ninaomba kazi ya mikono yenyu ibarikiwe. Ninaomba malengo yote na mipango ambayo uko nayo juu ya mwaka unaokuja yakatimie katika jina la Yesu. Ninakufungulia milango, milango ya baraka, milango ya fedha, milango ya biashara. Fanikiwa. Huu mwaka utafanikiwa, huu mwaka utasafiri, huu mwaka utaongezeka, huu mwaka utakuwa na magari, utakuwa na manyumba, zitakuja popote zilipo mali yako na utajiri wako, popote nyota yako ilipo, katika jina la Yesu ninaiita, njoo katika jina la Yesu, in the mighty name of Jesus. Naita utajiri wako, njoo in the name of Jesus. Popote pale nyota yako imewekwa, ninaita in the mighty name of Jesus, ikakurudie in Jesus mighty name. Zakababosha, hautateseka huu mwaka unaokuja. Bwana ananiambia hautateseka, hautang'ang'ana, hautahangaika, hautasumbuliwa wala kuzuilika. Huu mwaka unaokuja ni mwaka wa matunda, ni mwaka wa matunda, ni mwaka wa furaha, ni mwaka wa mafanikio. Kuna vitu ambavyo vitatendeka katika maisha yenyu, mtashangaa, mtashangaa. Chukua sadaka yako, chukua dhabihu yako, mtolee Mungu dhabihu. Wacha kumpimia Mungu. Chukua sadaka, unaweza kutoa ni shilingi 50,000, ni 100,000, ni 1,000,000. Usimpimie Mwenyezi Mungu. Hii sadaka inakwenda kufungua mambo mengi sana, inakwenda kukuweka katika kiwango kingine ambacho watakushangaa. Nataka uangalie siri ya madhabahu. Nitakuja kufundisha kuhusu siri ya madhabahu, uelewe maana ya sadaka. Kuna watu ambao hawajui kuomba lakini wanajua kutoa sadaka. Hawa watu hawawezi kukwama. Mimi napendezwa na kitu kimoja, napendezwa na Catholics. Catholics, mimi ninawapenda sana, ni marafiki zangu wakubwa. Kwa sababu gani? Hawa watu wameelewa siri ya sadaka. Wewe unaomba, unafunga, unalia sana kwa magoti, jamaa anaenda katika nyumba ya Mungu, anatoa sadaka na anaenda zake. Wewe umeshinda kanisani kuanzia Januari mpaka Disemba, mtu anakushinda na kitu kimoja, sadaka tu. Mtumishi wa Mungu, may the Lord bless you. May the Lord bless you. May the Lord keep you. May the Lord anoint you with fresh oil. May the Lord uplift your standard. That this year you shall be blessed abundantly. That this year you shall marvel. This year greatness is your portion, my God. No weapon whatsoever fashioned against you shall prosper in Jesus' mighty name. God bless you. Mungu akubariki sana. Ikabodoboshaka.